DACOTA, mimi nikupongeze, umekuwa ni miongoni wa watu ambao maarufu, lakini inapokuja swala la mahusiano hauweki public, kitu ambacho pengine imekusaidia hata katika brand yako, hatuoni ukitafuta kabisa yani. Pengine katika tu hicho kwanza tuanzie na hicho. Kwa nini uliamua kuwa design ya mtu ana hiyo?
Cha msingi mimi maisha yangu hayahusiani na mtu, maisha yangu ni maisha yangu na familia yangu, na ndio maana najaribu kufanya maisha yangu yabaki kuwa maisha yangu. Tukutane kwenye kazi, tufanye kazi, tumalizane, shughuli imeisha. Lakini kuchukua maisha yangu nyumbani, familia yangu kuexpose katika jamii, no, hivyo vitu hapana.
Yeah.
Kila mtu na namna ambavyo mfumo wake wa maisha alivyochagua. Ndio maana huwezi kunikuta, hutosikia chochote cha hovyo kwangu. Hata ukija kukisikia watu watajiuliza mara mbili mbili. Kwa hiyo mimi naheshimu sana afu naiogopa kesho.
Okay.
Kesho naiogopa sana, kwa hiyo ndio maana najaribu sana kuheshimu maisha yangu, mahusiano yangu, familia yangu, yani huwezi kujua. Na ndio maana mimi hata kuna wakati yule Salma watu wanasemaga mke wangu, mimi ni dada yangu wa kuzaliwa, baba mmoja mama mmoja.
Oh.
Yule Salma, si unajua Salma DACOTA?
Yeah, napata. Okay.
Mkiwa watu wanazalisha tu wanavyoongea na wasikiliza na wachana naye.
Katika hilo hilo kuna tamaduni nyingi ambazo zimekuja Tanzania ambazo watu wamekuwa wakizivaa na wanazifanya kama zinakuwa za kwetu. Utaratibu wa mtoto wa kiume kulia ama kutoa machozi anapokuwa unafunga ndoa ama mtu anafanyaje na nini, mwanaume kutoa machozi katika jambo la furaha. Kwa kwako unatafasiri vipi?
Dunia inabadilika, umeelewa? Dunia inabadilika, na ndio maana zamani kulikuwa kuna TV chogo, sasa hivi kuna flat.
Yep.
Lakini japo kama dunia inabadilika, kuna baadhi ya vitu unatakiwa uende navyo na kuna baadhi ya vitu usiende navyo.
Yep.
Swala la kulia ni hisia, swala la wakati.
Yeah.
Kwa hiyo hisia ya mtu inabaki kuwa nafsini mwake. Kuna mwingine anaweza akalia hadharani na kuna mwingine anaweza akalia ndani. Sasa ni bora zaidi anayelia hadharani kuliko anayelilia ndani.
Yeah.
Yule anayelilia ndani huwa ana maumivu makali sana. Kulilia ndani namaanisha vipi? Ndani ya nafsi ama unaenda kulia umejificha. Unajua kuna watu wanaenda chumbani kwenye sinki pale anafungua maji chwa, kumbe mtu anapiga na kwikwi pale. Mtu analia. Na kuna mwingine analia, kulia sio tatizo shehe.
Yeah. Yeah.
Unalia tu, inategemea na kitu umekipokea vipi. Kuna machozi ya furaha na kuna machozi ya huzuni. Yote ni machozi na yote vinatumika kulia. Si umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo mimi siona tatizo la mtu kulia.
Kijana wako ama kijana wenu wa Yanga ALWATAN, majuzi kati hapa naye mitandao trend sana kwa kitendo chako cha kulia. Alikuja akauliza sababu, akasema kwamba mimi nalia kwa sababu ndugu yangu maex walikuwa wakimtesa sana. Kwa hiyo nafurahi kwa sababu amefunga ndoa pia na tunalia kwa sababu maex wake ataumia sana. Ni sahihi point kama?
Kwa yeye inategemea yeye kalibebaje lile jambo, ndugu yangu. Si umeelewa? Yeye kalibebaje lile jambo. Kwa hiyo kalibeba kwa uzito na kwa namna maisha ambayo nyinyi najua mnajua maisha wanaoishi wale vijana wa Yanga media wanaishi kama wamezaliwa baba mmoja mama mmoja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni namna ambavyo rais wetu alivyoweza kuwa connect watu wako pamoja, kawaweka pamoja. Kwa hiyo wanaishi kwa upendo sana uliopitiliza. Yaani wale wanaishi kama na naweza nikakwambia hata waliozaliwa baba mmoja mama mmoja sometimes hawana mapenzi kama ya wale. Umenielewa? Sisi tunaishi mle ndani tunaona ile familia ina upendo kupitiliza.
Yeah.
Ukitaka kuamini muwe mnasafiri mnafanyaje, yani utaona haina majungu, yani watu wanaishi familia moja. Kwa hiyo sasa ule upendo umezama katika nafsi za watu kiasi kwamba ukimuudhi Priva ni kama muudhi Ali, ukimuudhi Ali ni kama muudhi ALWATAN.
Yeah.
Yani ni familia, wanashirikiana na hata wameweza kukusanya na watu wengi ambao ndo kina sisi pia tuko mle ndani tunaishi kama familia. Kwa hiyo mwacheni alie, nafsi yake aliamua yani hujui alikuwa anapitia nini.
Yeah.
Kwa hiyo kuizungumzia emotion ya mtu ni kitu ambacho sio kizuri.
Sio sawa.
Kwani kulia ni dhambi?
Wanasema mtoto wa kiume hutaki kulia.
Wamelia watu wazima, viongozi wakubwa kabisa, wakubwa kabisa. Yule Abdul ALWATAN ni takataka, kinyanga, wenyewe Waswahili wanasema kinyangalika, kinyinginya kwao. Kulia ni nini? Kulia ni kitu gani?
Ni
Kuna majitu na vifua vikubwa na tamba na sura mbaya, kumbe wajomba.
Eh?
Umenielewa?
Nakuelewa. Kwenye mwanaume kupiga magoti wakati wa kumvalisha pete mwanamke, mtoto wa kike, kwa tamaduni zetu za Kitanzania na kwa mwanaume pia, ina maana gani kwako? Ni sawa?
Mjomba, ukiishi sana na tamaduni za Kitanzania ndio mji asili aache asili yake sawa, lakini kuna vitu vingine tusivipe ugumu sana wa maisha, ndugu zangu. Yaani sana sana ile unataka kujenga basi unaogopa kunywa hata soda eti kwa sababu unajenga.
Tusifanye vitu vikawa vigumu, yani tusifanye maisha yakawa magumu sana. Tusisahau kuishi. Maisha yanahitaji kuishi. Tutafute alafu tuishi. Sasa utakuwa kila ukitaka, nikivaa shati zuri nitaonekana nachezea pesa. Basic needs of human being, food, shelter and clothes. Lazima ule, lazima uvae, lazima ulale.
Pendeze. Wake.
Kuvaa sio kupendeza, kustiri maungo. Hebu mimi naye tungekuwa tunafanya interview hapa hatujavaa nguo, tungekuwa kituko.
Yeah, sure. Yeah, kweli.
Hivi unajisikiaje wewe inafika saa 1, saa 2, saa 3 hujui pa kulala?
Too bad. Baya sana.
Hivi unajisikiaje wewe mpaka saa hizi hapa hii saa 8, sio saa ngapi jioni hujala? Japo wapo lakini upati tu mlo, unajisikiaje?
Na una baya sana.
Hivi ushawahi kusikia mtu ambaye hana gari kafa?
Hapana.
Usipokula afya itaharibika, utakufa.
Yeah, sure. Mm.
Usipovaa nguo jamii itakushangaa, utapigwa na baridi, utapata pneumonia, utakufa.
Mm.
Usipopata pa kulala utalala. Kwa mfano zamani wakati huo hamna majumba, unalala porini, unaliwa na mnyama mkali, umekufa. Ndio maana vitu muhimu kwa mwanadamu katika maisha yake ni hivyo. Uhai haukuhusu, mwenye mamlaka ya uhai ni huyu Mungu peke yake, ila haya mengine ni ya kwako, pambana nayo.
Yeah, sure. Tu moja. Mm. Mm. La mwisho, kuna kijana anatamani kuingia katika mahusiano kwa maana kufunga ndoa ama kuolewa. Una lipi la kumshauri kuhusu kushauriwa?
Namshauri asioe kwa matamanio, asioe kwa kuonyesha watu, aoe kwa utashi wa nafsi yake, kwamba wakati wake ukiwa umefika aoe, lakini asioe kutaka kumuonyesha mtu kaoa.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo mzee bad, itakusumbua.
Mm. Hivi matamanio ndio yanafanya mahusiano mengi yanakuwa yanakufa haraka, kwa maana ndoa hizi zinakufa.
Ndoa zinakufa kutokana na namna mnaoana tu ili mradi kuonyesha watu, alafu kumbe tabia hazifanani, uvumilivu hakuna, sio?
Yeah. Mm.
Umenielewa? Alafu mnaoana kwa kuigiza maisha ya watu wengine.
Yeah.
No, no, no.
Katika
Ishi wewe, usiishi kwa kuigiza maisha ya watu wengine.
usimuone watu wengine.
Usiigize, unaangalia la muje Jemmy Vida, unataka yale maisha yako, unataka kuhamishia kwenye uhalisia wa maisha yako, utafeli.
Mm.
Utafeli.
Yupi mtu hapa ambaye yuko sahihi hapa? Anayeoa sana, maana akizingwana anaacha, anaoa, na yule ambaye anazini lakini akioa ameoa.
Kuna utofauti hapo.
Mm.
Kwenye kuzini, ukioa umeoa, ukioa ni safi, kwenye kuzini ni dhambi kwa imani yangu.
Mm. Yeah.
Sio, umenielewa?
Mm.
Ukioa, ukiacha, ukioa, ukiacha, kwa imani yangu ni sawa.
Mm. Mm.
Kivipi ni sawa kwa imani yangu ukioa, ukiacha?